Waisha kwa fezea dharau unapoka. Oa dogo. Mbona tunastuana kichangu maskani?
Huko nilipotoka jao tu. Kuna mchizi ananikimbiza mimi simfahamu. Kwa sababu anakukimbiza mzee. Mchee nini? Unakumbuka wakati unatuma kule juu katika mazingira? Nikasema acha nipite bondeni mtoni. Nikamwona mboi kabeba mwanamke kamweka begani na mshusha chini.
Oa. Mwanamke kwani yani staili gani unazungumza kwamba wewe mwanamke amekufa au yani anamtupa vipi yani?
Na Yesu yule amekufa kwa sababu yule mchizi alivyoniona tu akaanza kunikimbiza. Sikiliza, acha makuzi. Una hakika na kile unachoongea kweli? Na hakika babu, mimi sija kuangopea hata siku moja.
Wa Obama nisikilize. Hebu punguza mapepe. Sawa? Vipi huyo mtu alombeba marehemu ulimuona vizuri? Yani ukimuona hapo unaweza kumfahamu?
Nikimuona simjui kwa sababu alivaa kofia, alafu usoni kajifunika kitambaa. Mimi ndili sana na macho yake.
Wa nisikilize wanangu. Wa twenzetu tukamuona huyo dada.
Oa wanangu, sikilizeni. Mimi nimemkuta hapa kalazwa chini hapa hapa hapa. Asa kama ulimuona hapa mbona tumuone? Sikiliza, mimi si watanii wanangu, jue nipo serious. Nimeona kwa macho yangu mawili kalala hapa chini. Wakati anamweka chini, mimi natokea pale pale, nikasimama pale, nikamwona kama za chini.
Oa Obama, wewe usitufanye sisi hatuna akili ujue kicha yangu. Yaani wewe tutoa maskani uje mbio mbio ujue.
Sikiliza baba Kibendo, mimi nipo serious ujue. Sijui kuwatania hata siku moja ujue. Mimi nimeona binti kaa chini hapa chini. Uone zinyayo? Angalia zinyayo, angalia alama alama za viatu. Uone viatu hivi.
Nisikilize Obama. Yaani wewe kama ungekuwa unavuta bangi, mimi ningesema kwamba bangi ndo zinakuzizua. Auvuti bangi au ni pombe. Wala utumiki kilevi cha aina yoyote ambayo kinachoweza kukufanya wewe akili zako kidogo ziwe za kichizi. Eh? Sasa kwa hiyo umekuja kutuuzisha sura au sio? Sisi watoto wadogo ujue. Pale maskani utakuwa ukai pale. Yaani kama ndo tayari vishaanza kukuchukua tunavuta sisi afu ndo vinaanza kukuweka kichwani kwako unaanza kuwa kama nanilio chizi, pale utakuwa ukai pale. Wewe tondokeni, mdogo wako kazingua ujue.
Natakiwa nipoteze ushahidi haraka, aliyakuwa hajanitambua.
Hebu punguza mapepe. Sawa? Vipi huyo mtu alombeba marehemu ulimuona vizuri? Yaani ukimuona hapo unaweza kumfahamu?
Nikimuona simjui kwa sababu alivaa kofia, alafu usoni kajifunika kitambaa. Mimi ndili sana na macho yake.
Wa nisikilize wanangu. Wa twenzetu tukamuone huyo dada.
Kazi nimefanya kama ilivyokuwa, lakini kuna mtu ameniona kwa bahati mbaya.
Hakuna bahati mbaya hapo, huo ni uzembe. Sasa basi, anahitajika huyo mtu apatikane mara moja na afe ili tupoteze ushahidi wote. Vipi, umefanikiwa kumfukia?
Hapana, mwili nimeuhifadhi sehemu, nasubiri kiza kikiingia ili niweze kumfukia.
Fanya kama nilivyokuambia, huyo mtu anatakiwa afe mara moja ili tupoteze ushahidi.
Sawa, kazi nitaifanya kama ulivyoniagiza.
Mimi kwa macho yangu mawili namuona yule mchizi anatupa ile maiti chini. Mimi sio chizi. Wakati unapata taarifa, je, katokea watu wachukue ile maiti wakaipeleka kule, mimi nitajuaje? Acheni makuzi babu. Mimi nipo serious.
Hivi wewe kaka, nikwambia mara ngapi sitaki mazoea na wadogo zangu? Nilikwambia sitaki mazoea na wadogo zangu, wale bado ni watoto wadogo. Wewe unapenda sana kuvuta bangi, alafu unawafundisha na wale ni bado watoto wadogo sana, lakini dakika ya mwisho unaleta hapa kijiweni, unaanza kuwafundisha kuvuta hiyo mibangi yako. Au wewe bangi inakusaidia kitu gani tokea uanze kuivuta?
Mimi jua amekukamata vipi? Hajanikamata mimi. Baridi wenzetu home kabla hajafika yeye nyumbani. Wenzetu.
Oa, nisikilize sisteri. Kwa na adabu. Sio kila mmoja anaokaa maskani ukamchukulia wewe unavyomchukulia. Sasa wewe unavyosema kwamba mimi nawavutisha bangi hapa. Ah, mimi nimewapa bangi, shikeni vuteni bangi. Au wanapokuja maskani kwamba mimi ndo nawaita hapa maskani. Oa, tuheshimiane ujue kichangu. Ukimkuta mtu amekaa kimya au sio bana, mkaushie. Usiforce maji ujue kupanda mlima ujue. Usiforce watu tuanze kufanya mabalaa mengine ambayo hatuhitaji kuyafanya.
Sikia nikwambie, lazima nikwambie wewe kwa sababu wewe ndo unakaa hapa maskani na wale pale wanakufuata wewe hapo. Usingekuwa unakaa hapa maskani ungekuwa nakufuata au ungekuwa unakuja hapa? Ila ungekuwa wewe hapa ukai, ina maana wasingekuwa wanakuja huku, wangekuwa wanatulia nyumbani. Lakini saa hizi hawatulii nyumbani, hawafanyi kazi yoyote, muda wote wote na maskani. Kama ni nini kama sio bangi? Sasa sikia nikwambie, sawa eh? Ukiona mguu wangu unakuja tena hapa, basi nakuja na askari. Wewe unajifanya mpumbavu wa akili. Mimi mwenyewe ni chizi afu chizi tena. Naondoka.
Vipi mzee wa kazi?
Eh, fresh niambie.
Kama mbona micharazo mingi?
Ah. Yule dada miayusho. Yaani yule dada kila mtu anapomchukulia kwamba wote wapo sawa, ni kwamba yeye anachuchumaa na mimi nachuchumaa. Amekuja amecharaza kishenzi hapa kichangu. Yule dada yule ana wadogo zake, huwa anakujaga sana hapa maskani. Tunachilichili nini, tunapiga piga story nini, dakika ya mwisho anajichenga. Ila sana voice yeye yule bibi au sio bana? Wadogo zake mimi nawavutisha nini? Bangi. Afu ni kitu ambacho sio. Wanakuja tu hapo wanakaa wanapiga piga story. Umeona amecharaza kinoma. Mimi nikamwambia, mwana kama vipi? Waambie wadogo zako wasije maskani, usiniambie mimi hizo habari. Dharau.
Kwa hiyo ina maana dada madogo janja yake ni wale mapacha wawili.
Ndio mapacha wale. Vipi wewe unafahamu?
Hapana, nimeona kuna mapacha wanakimbia huko rodo wanakimbizana kimbizana.
Ah, ndo wale wale. Ndo hao hao na wewe.
Okay. Kwa hiyo wale mapacha unaweza vipi kuwatambua, yani kuwatofautisha?
Ah, sasa wale si binadamu kaka. Wale kila mmoja pale ana madhaifu yake. Ah, ila wewe huwezi kuwatambua kwa sababu hujawahi kuishi nao. Mimi hapa ninaishi nao hapa nawatambua kwamba wewe ana tabia fulani na wewe ana tabia fulani, wewe anaitwa mtu fulani, wewe anaitwa mtu fulani. Yeah. Kwa hiyo wewe ukikaa nao hata siku moja tu unaweza ukawatambua kwa sababu wamefanana tu kwa sura. Ila kila mtu ana tabia zake.
Okay. Vipi vikali vipo?
Madawa?
Yeah.
Madawa mwanangu ameisha kichangu. Yaani hapo wenyewe mimi mwenyewe nilikuwa nafikiria hapa naingia wapi nikachukue mzigo. Hapa madawa kama so baadaye baadaye au kesho itakuwepo.
Kwa marusto kinoma yani. Lakini hamna noma. Ngoja mimi nipite basi.
Baridi tomorrow au baadaye fresh utakuwa mzigo upo.
Basi uhakika.
Agala me, Obi boy, nilifight nikapambana na bado penzi ukaliba, tena ukawa kiburi na ukanipangia ratiba, na tukaenda kwa bwana na ukasingizia msiba fresh. Vipi kuhusu Instagram hizi picha zako? Huyu mamba alikupigia kiss hapa nani yako? Nauliza swali, jibu na jibu kakako, naniona mtoto shako babu yako, shida tamaa ndo ujana unakusumbua. Unajiona queen sana vile wanavyokununua, maboya ya digo naliwa mzigo basi umepata.
Kiukweli wanachanganya kati ya huyu na yule. Nani aliyeniona? Oya, vipi? Sadari nimemkuta?
Kama ka Sadari hajafika bado.
Poa.
Oya, ni aje?
Kama mzee wa kazi.
Utawala. Vipi umefika muda mrefu nini mzee?
Ah, hamna mwanangu, ndo naingia. Sema bahati nzuri nakuja tunaenda unachidika.
Okay. Kwa hiyo ulikuwa na shida na kazi?
Ah, hamna mwanangu, sina shida ya kazi ila na shida ya kuongea na wewe mwanangu mara moja.
Wa hubu sikia. Unaona mchizi? Anafanyisha ndio mchizi anamtupa mtu kule chini. Sasa mzee, wewe jana tulituambia huyo mtu ukimuona mfahamu. Sasa unawezaje kufananisha mtu ambaye umfahamu? Hii inaingia akilini kweli? Nisikilize Obi. Ni jamaa hajajifunika mwili mzima. Alijifunika usoni tu. Macho alikuwa wazi. Na hata mwili wake mimi nimeukalili mwili wake na macho yake. Ndio huyo huyo mchizi. Nisikilize baba. Unajua ile swala usichukulie masiara. Hivi unajua kwamba ni kesi kubwa sana. Endapo watu wakifahamu kama wewe ndio umeona ile tukio, wewe utakuwa shahidi wa kwanza kabisa kwenye hii kesi. Na siku zote shahidi anafungwa mzee. Kwa hiyo mimi ninachokushauri, achana na hizi mada kabisa. Zife hapa hapa. Fanya kama unaona kitu chochote kile.
Unajua mwanangu, tangia jana unakuja maskani au sio bana, unaniuliza na kujibu. Lakini mimi sikufahamu. Lakini kiungwana kichangu, unapokuja sehemu kama hizi hapo au sio bana, hapo hujulikani. Unatakiwa hata ujitambulishe. Mimi sikufahamu, kwani wewe mwanangu ni nani?
Kweli ndugu yangu, mimi ni mgeni hapa mtaani, lakini pia naitwa Alex na nimepanga tu hapo mtaa wa jirani, sio mbali na hapa.
Okay. Mimi nakusikiliza, ulikuwa unasemaje?
Nilikuwa na shida, naomba unisaidie kaka, ndio maana nimekuja hapa. Na shida iliyonileta hapa kubwa Ni kuhusu yule mdada ambaye ulikuwa unagombana naye pale jana. Yule mdada nina shida naye. Kwa hiyo nilikuwa naomba unielekeze wapi anapoishi.
Yaani unajua wanaume sisi tumeumbwa na tamaa sana. Yaani unataka kuniambia kichangu, yaani kumuona kwa jana tu pale tayari ushampenda au sio?
Ah, hapana. Lengo la kuja kukuuliza sio kwamba nampenda au kwamba nina hisia naye kimapenzi, hapana. Lakini nilikuwa na shida naye kubwa sana na yenye umuhimu. Kwa hiyo ondoa hofu. Sio kwa ubaya. Ni vyema tu kama ingewezekana ungenielekeza wapi anapoishi, basi niweze kwenda kumcheki kwa sababu nina shida naye haraka sana.
Sawa, mimi nitakuelekeza. Aishi mbali huyu dada. Umeona huu mtaa huu? Ya. Huu mtaa unaenda moja kwa moja. Pale mbele pale utakutana na njia imekula kushoto.
Ya, hii njia ya kwanza, ile pale ya pili.
Ya. Yaani ukikunja tu nyumba ambayo uko hapa kushoto ndo hapo anapoishi madogo na yule dada.
Ah, basi shukrani kaka na asante kwa msaada wako.
Haina noma marume.
Sasa ngoja kwanza mimi nijaribu kumcheki alafu tutaonana muda mwingine.
Ah, mzee. Sasa mwanangu hata uniongeshe hata kitu kimoja kichangu.
Kwa bahati mbaya kaka, hapa sina kitu mfukoni, sina pesa. Lakini ngoja kwa nifike kwa mdada, nikirudi na mimi nitakuja kukuungisha.
Basi poa, haina noma.
Basi baridi ama noma.
Mzuka kaka.
Basi ngoja nifike.
Haina noma mama. Ah. So poa. Obama kaelekea.
Ah. Amejichenga hapa janiaga, nikaondoka janiaga. Afu mzee, subiri kwanza. Mchizi vipi? Unamfahamu?
Ah, umchizi mwanangu mimi simfahamu. Umchizi alikuja jana. Muda ule ambao nyinyi mnamkimbia sister yenu. Sister yenu amekuja amechamba, alivyochamba tu anaondoka zake, anakuja mchizi yule pale. Anakuja kuulizia dawa. Kumfahamu kabisa mimi simfahamu. Mimi ndo kwa nimemwona jana. Alafu nimekumbuka kitu Obi. Unajua jana dada yenu alivyokuja amechamba kinoma. Kaongea ushibwada yani. Yaani kaongea block yani kinoma ni kichangu. Yaani mimi mwenyewe tu amenikuta mimi mwenyewe jana nilikuwa ile sipo ile na vibe zangu. Sure, lakini angejilaumu. Amini hata nyinyi pia nyinyi mngenilaumu kwa sababu ningefanya kitu dakika ya mwisho yote nyinyi mngeniona jao.
Obama.
Wewe ni nani? Na umejua vipi jina langu?
Mimi nakufahamu. Samahani. Unaweza ukanipa dakika 5 tukazungumza?
Sawa, nakusikiliza. Niambie.
Mimi naitwa Aisha. Na mimi unavyoniona, mimi ni mfu.
Mfu? Unamaanisha nini kusema mfu?
Mfu ni mtu ambaye aliyekufa. Na mimi unavyoniona, mimi ni mzima.
We dada, hebu acha kunichekesha. Mtu aliyekufa anaweza vipi kuongea? Hebu acha mapicha picha bana. Niambie ulichonisimamishia hapa.
Najua kwako ni ngumu sana kunielewa hiki ninachokuzungumza. Lakini huo ndo ukweli. Na mpaka nimekusimamisha hapa, kuna jambo moja tu nahitaji unisaidie. Mimi kuna watu ambao walinifanyia ubaya.
Na hadi kupelekea kifo changu. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji kulipiza kisasi. Na hicho kisasi hakuna mtu mwingine yoyote ambaye anaweza kukifanya zaidi ya kwako wewe.
Kwa shida zako wewe nikusaidie mimi. Hilo swala haliwezekani. Imeandikwa kila mbuzi atakuwa urefu wa kamba yake.
Nisikilize Obama. Kwenye hili wala huwezi kukataa, kwa sababu wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza kushuhudia hili tukio.
Sasa Kibendu, wewe sister siku zote umfahamu. Achana naye, wewe mwacha chambe mzee. Usimweke kichwani, achana naye.
Yaani wewe shida hujui kawazungumza nini. Oa, mimi ninavyokuambia kachamba amechamba kweli ujue. Sure. Yaani nafikia kipindi anasema kwamba akija kurudi tena anakuja na askari. Anahitaji askari maskani. Uone kwamba atakuja atanaribia hata machiziboto wenyewe nini atakuwa haingii maskani. Uone atanaribia biashara. Mimi hapa ndo napategemea na force mazingira mankuli napatia hapa. Afu dakika ya mwisho dadako anakuja anachamba anasema anakuja na askari. Sasa dharau hizo. Nisikilize Obi. Dakika ya mwisho yani vitu vingine visivyowezekana au sio bwana? Msivifanye yani. Sure. Ile ndo familia yako. Hebu msikilizeni dada yenu basi. Kama vipi hata hapa maskani yenyewe msije. Ya, yani nyinyi maskani hapa msikanyage. Sababu sasa ishakuwa fezea na kwa dharau. Yaani huwezi kwamba yani aseme kwamba eti naleta maskari. Wewe unahitaji maskari hapa. Oya, nisikilizeni wadogo zangu. Kama vipi maskani msikanyage. Sure yani. Pakataeni yani.
Sikiliza wewe, mimi siwezi kukaa ndani. Mimi mtoto wa kiume, inabidi nitembee tembee, siwezi kukaa ndani kama mtoto wa kike babu. Yaani maisha ambayo anadai sister, maisha kituristi, sasa maisha mimi siyawezi kuishi. Mimi maskani nakuja fresh, mwacha chambe. Sasa mimi nikaenda ndani kama mwali, mimi mtoto wa kike mzee. Mimi hapa nakuja fresh, mwache. Atakapokuja Yesu nampokea bado poa, mbona? Achana naye. Kivipi?
Angalia pale. Umemwona huyo kijana? Huyo kijana ni miongoni mwa watu ambao walinifanyia ubaya. Na wewe ulimuona.
Sawa, ndio niliona leo tukio, lakini simfahamu. Hata aje sasa hivi hapa mimi simfahamu hata kidogo.
Kwenye hilo wala usijali. Mimi nitakuonyesha.
Hebu nisikilize. Kuwa mwelewa basi. Mimi siwezi kufanya hicho unachotaka wewe. Kaa mbali na maisha yangu.
Yule dogo pale alikuwa anazungumza na nani? Mbona pale nikiangalia hakuna mtu?
Usitaki kuniambia mpaka sasa hivi hujapoteza ushahidi bado?
Ni kweli sijamkamata, na kinachonichanganya zaidi, huyu dogo ni wako mapacha, yuko na mwenzie na wamefanana sana, kwa hiyo nashindwa kutofautisha yupi aliyeona.
Acha upuuzi. Kwa hiyo unataka kuniambia hawana tofauti hata kidogo? Hadi nafikia hatua unasema wanakuchanganya.
Ni vigumu kuwatofautisha, lakini ndo nipo kwenye harakati za kutambua na kufuatilia kujua nani aliona.
Sawa, lakini tambua hiyo kazi ni nzito sana na itabidi haraka iwezekanavyo uweze kupoteza huo ushahidi, kwa sababu endapo hiyo siri itakapokuja kuvuja, maisha yetu sisi yatakuwa hatiani na tunaweza tukafia polisi.
Sawa, nitajitahidi kadri ya uwezo wangu ili niweze kulimaliza hili swala kwa haraka sana.
Ehe, wewe. Yaani muda wote mimi napiga makelele ulikuwa wapi?
Nilikuwa hapo dukani hapo.
Hana wewe mjinga mwenzio yuko wapi?
Mimi sijui kaenda wapi. Kila mtu ana foma zake.
Nyinyi mlienda kwa yule mvuta bangi mwenzenu. Na wewe mwenzio naona umemwacha huko huko. Hivi nyinyi nataka mimi niongee kitu gani ili mimi mnielewe? Mbona mnazidi kunichanganya miki yangu? Yaani kila siku mimi nafikiria nyinyi, kila siku mimi nafikiria nyinyi. Mbona mnataka kuniumiza mimi kichwa jamani? Mtu anavuta bangi. Yaani yule pale mvuta bangi yoyote ni atakuwa ni mwizi. Kwa hiyo na nyinyi mnataka kujiingiza kwenye makundi ya wizi, si ndio? Alafu mkishakuwa wezi, mkamatwe huko mpigwe. Ndugu zanguni, mimi sasa sitakuwa na msaada na nyinyi. Sitakuwa na msaada na nyinyi kabisa. Yaani nanawa mikono. Litakalo wakuta mimi sipo. Jamani nitueni. Nioneni, yaani nioneni basi hata huruma mimi dada yenu.
Wa, si ngwambie dada. Unajua maisha ndakuleta humu ndani mimi siyawezi. Yaani maisha ndakutulia sisi au kamu. Unaona bwana? Mimi mtoto wa kiume, sio mtoto nikae ndani kama mtoto wa kike. Unapenda mtoto kunyona nyona tu nazunguka zunguka ndani, si ndio? Mimi sio ndizi umenivundika vundika ndani. Inabidi nijichanganye na wanangu, sio ndo nakaa ndani.
Eti mmekuwa sasa. Wewe umekuwa na mwenzio naye kakua. Saizi hayupo, hajali, yani hajali ni kitu chochote, hajali dada sisi atakuwa anataka labda kuna kitu gani anataka nitume. Hajali nyinyi hamjali, nyinyi mko busy na yule pale mpumbavu. Sawa. Sasa hivi siwezi kuongea tena, ila tu nishawaambia ndugu yangu, litakalo wakuta lolote mimi sipo. Najitoa. Mmesikia eh? Yaani najitoa.
Wewe ushaanza. Naona ongea tu mashudu bana.
Nimeanza eh? Unaleta dharau. Sawa, sasa ingia ndani, natoka. Nitakaporudi nikute na mguu wako umetoka. Utanijua mimi ni nani.
Dada, dada, samani. Habari yako?
Salama.
Mzima wa afya? Unanikumbuka?
Hapana.
Mimi tulionana jana na kuna maskani moja iko hapo nyuma. Kwa pale kuna mshikaji mmoja hivi ni sadari anauza dawa. Na Yesu ulikuwa unaongea naye. Kwa wakati mimi naingia na wewe kawa unatoka.
Aha, unamzungumzia yule mkaka mvuta bangi?
Yeah.
Yule kaka simpendi. Kwanza ananibia wadogo zangu. Yaani namchukia, sitamani hata kumuona katika macho yangu.
Lakini naona kama sio sawa kumwongelea hivyo. Lakini anyway alijanileta hilo. Vipi? Nina shida kuongea na wewe kama unaweza kunipa muda wako.
Mwanangu.
We koma we. Hivi unaweza kuwa na mtoto kama mimi? Au mimi naweza nikawa na mama kama wewe kahaba? Alafu nilikwambia nini kuhusu kuja nyumbani kwangu? Au umefuata nini hapa nyumbani kwangu?
Nimekuja kuomba msamaha mwanangu. Yale yote yaliyopita mwanangu, si ndwele, tugange yajayo. Maisha ambayo unayajua wewe, mimi sasa hivi siko nayo tena. Mimi nimebadilika, sio mama yule unayemjua wewe. Kwa hiyo nimekuja hapa mwanangu, lengo tukae tuyazungumze, tumalize, familia yangu iwe pamoja na mimi nijisikie amani kama wazazi wengine.
Naomba unisamehe sana mwanangu. Yale yalikuwa maisha tu, changamoto za maisha. Lengo kuwalea nyinyi wanangu, ndio maana nimepitia changamoto zile kulingana na hali yangu ya umaskini.
Unajua unanishangaza sana wewe mwanamke. Hivi naomba nikuulize swali moja. Ina maana hao maskini wote wanaofanya maisha yao walikuwa wanaenda kujiuza au wanakuwa makahaba kama wewe? Hivi kwa mfano ungekaa ungetulia, angekuja mwanamume kukuchumbia, alafu ndo ungenizaa mimi, ungepungukiwa na kitu gani?
Mama, mi naona nikuache, kila kitu nimeshamaliza.
Da, asante mwanangu, asante sana kwa msaada wako. Mungu akuzidishie moyo huo.
Amina.
Lakini mwanangu, kitendee kazi kile kitu nilichokwambia.
Sawa mama, hamna shida, nitalifanyia kazi.
Ah, mwanangu.
Haya, mi naenda.
Ah, msalimie sana mama.
Haya, sawa.
Bi mkubwa, unajua mimi sielewi maisha ambayo tunaishi hapa ni magumu sana, na alafu ukiangalia wewe miguu yako wewe inasumbua, yaani unatakiwa umpate mtu ambaye anaweza kukusaidia hizi kazi kazi hapa za nyumbani nini, au sio bwana? Na katika kumbukumbu zangu kama sikosei, wewe uliniambia kwamba mimi nina dada yangu, yaani tangia uniambie sijai kumuona hata siku moja kuja mtaani. Sasa kwa nini usingemleta, au sio bwana? Kwanza nimfahamu dada yangu, alafu pia kingine awe anakusaidia kazi za nyumbani hapa, na pia vile vile uliniambia kwamba yupo vizuri, yaani maisha yake kidogo yapo freshi. Hebu nielekeze bi mkubwa, sister yangu mimi yuko wapi?
Yaani kuhusu huyo mtu au huyo ndugu yako, mi naona uachane naye tu. Yaani fanya kama umezaliwa peke yako.
Nawezaje kuachana naye eh? Si damu yako? Mimi ni ndugu yangu, yaani nina haki ya kumfahamu mimi ndugu yangu. Alafu sisi tushakuwa wakubwa sasa hivi bi mkubwa, au sio bwana? Naweza tukatembea tembea huko mabarabarani tukakutana nao wakatuletea dharau tukawapiga, maugomvi makubwa, umeona bado lolote linaweza likatokea yani.
Mwanangu, mimi sina cha kuongeza. Kama nilivyokuambia, huyu mtu achana naye. Yaani hisi kama wewe uko peke yako. Mimi si ndio nimewazaa? Kwa mimi ninachokuomba fanya kama uko mwenyewe. Sisi tunapata watoto wengine hawa wanakuja wanamsaidia. Kuna shida gani?
Kwani bi mkubwa, kwa nini unanificha? Eti kwa nini usiniambie ukweli? Yaani kama nyinyi mna maugomvi yenu au sio bwana na sister, ni maugomvi yenu nyinyi, sio mimi. Yaani mimi nina haki ya kumfahamu kwamba huyu ni nani, sister yangu. Nisikilize mama, fanya unavyojua kufanya, mimi sister yangu nimfahamu. Ah.
Nalo.
Halo, mambo.
Poa za kwako?
Mimi mzima, sijui wewe ndugu wangu.
Ah, mimi niko poa tu. Sijui na familia yako.
Ah, si hatujambo, tunamshukuru Mungu.
Ipe mpya.
Mpya ninayo. Yaani dada, mimi watoto wako watanishinda.
Yaani ukisema utawashinda watoto unamaanisha nini?
Yaani sikiza nikwambie dada yangu. Hawa watoto sio wa kunisikiliza na wala sio wa kutulia hapa nyumbani. Hapa mtaani kuna kijana wewe muuza bangi ndio amemfanya kama kaka yao. Yaani kama ndugu yao. Asubuhi wakiamka tu hawajui kufanya chochote hapa nyumbani. Wanaenda kumfuata yeye. Na nikiwaambia wanakuambia wenyewe ni watoto wa kiume, hawawezi kutulia nyumbani. Yaani dadangu hapana.
Shoga yangu, ukisema umeshindwa wewe, mimi nitawezaje? Mimi mwenyewe unajua mitikasi yangu ya hapa nyumbani, ingia toka, chumba kimoja na sebule. Haya, wanakuja kulala wapi? Wewe watoto ni wa kwako, fanya juu chini, yaani uwakanye unavyoweza.
Lakini dada, hawa wameshakuwa watu wazima. Wewe unataka nini wachape?
Wapige kama ikiwezekana. Kwani wanakushinda nini hapa? Na unajua kabisa shoga yangu, hiyo mitikasi yangu mimi ingia toka. Haya, tunaishi vipi?
Sawa dada, mimi nimekuelewa, lakini kama nikishindwa dada, mimi naona bora warudi tu.
Na hapana. Yaani usije kurudia tena hiyo kauli. Yaani sasa ndo nakukabidhi leo wa watoto. Hawa watoto ni wa kwako. Kanya vile ambavyo wewe unaweza.
Sawa, nimekuelewa. Mambo mengine vipi lakini?
Safi, hapa kuna libaba hilo nalisubiria hapa, nataka kunigea la kula ndo nalingojea sasa mpaka saa hizi alijatuma.
Wewe tena kwa mashefa.
Utafanya ndo maisha yangu.
Ah, dadangu basi poa, mimi nipo.
Haya, poa.
Jamani, nani ambaye anagonga geti langu hivyo kwa nguvu? Unataka kunivunjia hilo geti au? Ha! Yaani mimi sipendi mtu anigongee geti langu hivyo. Nini sasa? Mnataka mnibomoe geti langu au? Yaani sipendi kabisa hii tabia. Yaani mtu unakuja tu kwenye nyumba ya watu unaanza kugonga geti ndio nini? Mnashinda kwa wastaarabu. Ni nini sasa hivi? Kimekuleta nini hapa nyumbani kwangu?
Mwanangu.
We koma we. Hivi unaweza kuwa na mtoto kama mimi? Au mimi naweza nikawa na mama kama wewe kahaba? Alafu nilikwambia nini kuhusu kuja nyumbani kwangu? Au umefuata nini hapa nyumbani kwangu?
Nimekuja kukuomba msamaha mwanangu. Yale yote yaliyopita mwanangu, si ndwele, tugange yajayo. Maisha ambayo unayajua wewe, mimi sasa hivi siko nayo tena. Mimi nimebadilika, sio mama yule unayemjua wewe. Kwa hiyo nimekuja hapa mwanangu, lengo tukae tuyazungumze, tumalize, familia yangu iwe pamoja na mimi nijisikie amani kama wazazi wengine. Naomba unisamehe sana mwanangu. Yale yalikuwa maisha tu, changamoto za maisha. Lengo kuwalea nyinyi wanangu, ndio maana nimepitia changamoto zile kulingana na hali yangu ya umaskini.
Unajua unanishangaza sana wewe mwanamke. Hivi naomba nikuulize swali moja. Ina maana hao maskini wote wanaofanya maisha yao walikuwa wanaenda kujiuza au wanakuwa makahaba kama wewe? Hivi kwa mfano ungekaa ungetulia, angekuja mwanamume kukuchumbia, alafu ndo ungenizaa mimi, ungepungukiwa na kitu gani? Au tuseme umalaya ni hulka yako wewe, si ndio? Umezoea yani.
Mwanangu, naomba yaishe tuyamalize.
Sasa nisikilize wewe mwanamke, sawa? Naomba iwe mwanzo na mwisho kukanyaga hapa nyumbani kwangu.
Naomba mwanangu, nisamehe.
Niache!
Nini wewe?
Mwanangu Kibeni.
Wewe nisikilize.
Mwanangu.
Bi mkubwa niache.
Mwanangu, nisikilize mimi mama yako mwanangu.
Niache bi mkubwa. Oya wewe.
Nisikilize, achana naye.
Unamjua huyu nani?
Muache mwanangu, muache, muache mwanangu, nakuomba, nakuomba, nakuomba mwanangu.
Bi mkubwa niache. Niache bi mkubwa.
Naomba.
Oya wewe, huyu dharau analeta miausho bi mkubwa, kwa nini anakuletea miausho?
Mimi nani? Mimi nani babangu? Mimi nani babangu?
Sawa bi mkubwa.
Ondoka.
Tena mkome kabisa kuja hapa kuleta vurugu katika nyumba yangu.
Achana naye.
Washenzi wakubwa nyinyi. Ha! Yaani nyumbani kwangu kumeweka kulipanda kichwani.
Achana naye.
Oya wewe.
Koma wewe, koma. Tena marufuku tena ukanyaga hapa na wewe mama yako. Washenzi ni nyinyi. No.
Yaani uwezekani kwamba mimi unamgombelezea vipi yule? Yaani mimi ungeniacha kwa sababu yeye kashazoea, alafu ananitaga sio mara moja sio mara mbili mimi analetea dharau, alafu anakuja anakuletea yeye dharau. Sasa miausho hiyo. Ah. Mama. Bi mkubwa. Mama. Bi mkubwa. Wa Bimdashi. Bi mkubwa. Ah. Shida nini? Mama. Bi mkubwa.
Wewe unajua umenishtua. Mbona umekuja kama mvua? Huniambii kama unakuja. Yale yale au kuna mengine? Ehe. Kuna shida gani? Mbona kama umenyongea? Kuna lipi geni tena?
Wewe acha tu shoga yangu. Yule kahaba sikaja leo nyumbani.
Kahaba?
Ndiyo kahaba. Lile linalojiita mamangu.
Jipya gani tena limekuja?
Hebu hata angekuwa na mpya. Si mimi nashangaa mtu anagonga geti. Natoka nje nalikuta lenyewe. Eti oh, mwanangu nimekuja kuomba msamaha, naomba tuongee, tuyamalize. Unajua wewe ni mtoto wangu. Mimi mtoto wake.
Kwanza ndugu yangu, nipenda sana kukutakia pole.
Asante dokta.
Licha ya yote nimefanya vipimo kwa hali yake, mama anasumbuliwa na presha, na presha yake mama ipo juu sana, kwa maana amempelekea mpaka mama kumuona kadondoka chini. Na kwa uchunguzi zaidi niliofanya, mama anasumbuliwa na sukari ya muda mrefu sana. Kutokana na hali ya mama, kuna vitu hatakiwi kuvifanya. Cha kwanza, kumpa taarifa za mshtuko. Cha pili, kufanya kazi ngumu. Cha tatu, msiwe mtu wa kumlimbikiza mawazo. Na ukifuatisha hivi vitu, mama atakuwa sawa na wewe utaendelea na kazi zako zingine, atakuwa yuko safi kabisa. Pia kuna dawa bidi mama atumie. Utakuja nyumbani pale, kuna dawa bidi nikuandikie uende pharmacy ukachukue.
Sawa dokta, mimi nimekuelewa, au sio bwana? Mimi nitafosi bila kuchelewa, nitakuja mtaani kwako pale.
Basi sawa, haina shida ndugu yangu. Kama utanielewa, fanya hivyo, mama atakuwa sawa.
Haina noma. Haina noma dokta.
Haya sawa.
Shukrani sana.
Haya poa poa.
Yaani nachoka. Yaani wewe mtu mzima na mtafakari anakuja kukuomba msamaha wewe. Shoga yangu kweli una minuksi. Tena una gundu. Wewe usifanye mchezo koge maji ya bahari. Ugali wako unaharibu. Shauri yako.
Kwani shoga yangu nafikiri ilimbakisha sasa?
Nimemchamba, nimempa vipande vyake, yani sijambakiza hata kidogo.
Kwanza nakuzoea.
Na atanizoea kweli, nikimwacha yule nitakuja kukuta amenipanda kichwani. Kwa sababu pale hivi ashumu kwa mfano mume wangu angetokea pale ingekuwaje? Si mimi nishaharibu kila kitu. 9 10. Si unakumbuka nilikwambia kuna mkaka muuni muuni pale mtaani kwetu?
Eh, yule kaka muuni.
Wakati shoga yangu namtimua yule mama, yeye katokea akaja kumsaidia. Cha ajabu zaidi sasa anamuita mama. Sasa mimi nawaza hivi, kwa mfano ningelikubali yule mama na yule, ina maana ingekuwa kakaangu.
Nachoka mimi.
Yaani familia shoga yangu ina mikosi. Sasa kwa mtoto mwizi, mama kahaba, na mimi ningeitwaje?
Ungeitwa nawe pia kahaba.
Hapana, kwa kweli hapana. Mungu aniepushe na hili kwanza.
Yaani kifupi mngeitwa makahaba group.
Kwa kweli.
Pole shoga yangu, pole.
Yangu.
Ah, tunafanyaje?
Hapa shoga yangu mimi nachokiona hapa sasa hivi, kwa sababu hapa akili yangu haiko sawa kabisa yani. Kwa hiyo kama inawezekana hapa twende hata sehemu tukakae tunywe, yani tunywe. Au kama kishindikana tununue hata vinywaji vyetu shoga yangu, tuje tukae hapa tunywe, yani mimi tu yangu tu isiuzike yani.
Hapo umemaliza. Mimi mambo ndo ninayapenda mwenyewe unanifahamu. Hilo limeisha, usijali.
Kwa vipimo ulivyofanyiwa imeonekana presha yako ipo juu sana. Ya, imepanda. Na pia dokta amesema wewe una sukari ya muda mrefu, nayo pia imepanda. Na pia ameniambia niende kwake pale kuna dawa niandikie, nikakuchukulie pharmacy nikuletee. Lakini bi mkubwa, yule demu miayusho sana. So mara moja, so mara mbili anakuja maskani kwangu ananiletea miayusho sana. Kaniletea sana dharau. Umeona bwana. Sasa leo ujue nilikuwa natamani ungeniacha hata dakika mbili tu. Oa ni mhukumu yule. Ningemtia makofi yule. Yaani oa leo ndo angeniona mimi miayusho bi mkubwa, lakini bi mkubwa yani wewe ulivyo yani da. Kwani yule ni nani? Alafu bi mkubwa kule umeenda kufanya nini? Eh?
Mwanangu, nadhani tulitaka tushindwe kuelewana mimi na wewe kwa jambo moja tu, na mimi nilikaa nikawaza, nikaona ni haki yako uzungumze yale yote. Nikaona bora nitoke niende nikazungumze naye.
Yaani unataka kumaanisha nini bi mkubwa?
Yule nilikuwa naongea naye pale, ile ndo dada yako ambaye unamhitaji kila siku.
Bi mkubwa, yule ni dadangu mimi yule? Yaani inawezekana vipi yani? Alafu kama yule dadangu yule ni mwanao au sio bwana? Kwa nini mmefika kote kule hadi mnasukumana pale magetini? Yaani kulikuwa na maongezi gani hadi mnafikia kule kudhalilishana?
Dada yako bado ana historia ya maisha yangu ya nyuma. Mazingira niliyowalelea nyinyi mpaka mmekuwa au mpaka yeye amekuwa yalikuwa sio mazuri kijamii. Kwa hiyo mpaka anapata akili ananikuta mimi bado nipo katika maisha yale. Ndipo alipoamua kunikana kuwa mimi sio mama yake tena. Lakini niliamini yatakuwa ya muda tu, mwisho wa siku yataisha. Lakini naona bado amesimama kwenye msimamo wake ule ule. Kila ninapokutana naye, kila ninapojaribu kumsihi, dadako anielewi na hanitaki tu.
Hata sijui nisemeje au nifanye nini. Nimejaribu kumuomba mara kumuomba. Nimemwambia sasa hivi mimi sio mama yule unayemjua wewe. Mimi sasa hivi nina maisha mengine. Nataka nikusanye kizazi changu. Mniangalie, mnisaidie tuangalie maisha, lakini hataki. Nafanyaje? Na ndio maana nilikwambia achana naye. Amini kama nimekuzaa peke yako mwanangu, lakini hukunielewa. Yote nilikuwa sitaki madhaliliko yale.
Sawa bi mkubwa, mimi nimekuelewa.
Mimi nashukuru mwanangu kama umenielewa. Nashukuru sana.
We vipi we dada? Mbona pesa kunifuatilia? Na umepajoja vipi nyumbani kwetu?
Mimi kama nilivyokuambia, mimi ni mzimu. Nina uwezo wa kufika popote pale ninapopahitaji mimi kufika. Na vipi kuhusu ile swala langu? Bado na msimamo wako ule ule?
Hebu nisikilize. Mimi nimekwambia siwezi kufanya hiyo kazi yako. Hebu kwa muelewa basi. Siwezi kufanya hiyo kitu, sitaki.
Obama, yule jamaa sio mimi tu ambaye ni adui yangu. Hata wewe pia ni adui yako.
Unataka kumaanisha nini?
Ile siku ambayo uliona hili tukio, yule jamaa alikuona. Na usichokijua anakutafuta. Kinachomchanganya mpaka sasa hivi hajafanya chochote kwako. Nyinyi mko wawili. Kwa hiyo anashindwa kuelewa ni nani aliyeona hilo tukio. Na siku akija kugundua kuwa ni wewe uliyeona, atakuua.